Kuhusu kuwa robo fainali sio story. Kila mtu ameshaona kwamba timu yetu ya taifa imeingia robo fainali, lakini story kubwa ambayo iliachwa pale katikati ni namna ambavyo tumequalify kwenda robo fainali. Sisi tumequalify bila kupoteza mchezo wowote ule, tumeingia hatua robo fainali. Na mechi ya mwisho ambayo tumepata suluhu ni mechi ambayo Master Hemedi Morocco alitaka kuionyesha Afrika namna gani anaweza akarotate ile timu na bado timu ikabakia kuwa imara. Kila mtu ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania inayoshiriki CHAN kapata muda wa kucheza. Hili si jambo jepesi hili kwenye mashindano serious kama haya, alafu mwalimu anatoa opportunity kwa vijana mbalimbali waweze kucheza, kutengeneza historia zao. Hili si jambo rahisi. Walimu wengine ambao ni wabinafsi wangefikiria CV zao, angepanga tu booster mwanzo mwisho na angesahau ndoto za vijana ambao wapo kwenye timu ya taifa kwa ajili ya kuweka rekodi zao. Master Hemedi Morocco ameonyesha kwamba yeye anaweza kulimudu, anajua timu yake na ameitengeneza. Sasa leo tupo kwa ajili ya jambo la robo finali. Robo finali. Na kwenye jambo hili linanihusu mimi, ndio maana niko hapa. Leo ndugu zangu waandishi wa habari, tupo kwenye jambo la robo finali na linanihusu na ndio maana niko hapa. Lakini nikasema nisije mwenyewe, nije support kidogo hapa ya kaka yetu Msigwa. Nikiwa na maswali nauliza hapa hapa tunapata majibu. Kwa sababu pia kuna maswali mengi nayapata bwana, inakuja kwaje na nini, tutaulizana hapa hapa tutapata majibu. Lakini pia tunaye dada yetu Neema hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Nyuma hapa tunavyoona ni influencer wetu hapa wa Taifa Stars. Tunaye ndugu yetu hapa Meja, ndio namfananisha na Meja Kunta huyu.
Nabii Meja bwana.
Nabii Meja. Haya, tunaye ndugu yetu Makame hapa. Na tunaye pia kaka yangu wa muda mrefu, kaka yangu wa zamani. Kisugu. Watu unajua hawajui, huyu ni kaka yangu amenilea Temeke huko. Nimekulia Temeke, Kisugu amenilea vizuri. Bahati mbaya tu tumepishana kwenye mambo mawili matatu, lakini ni kaka yangu kipenzi kabisa Kisugu. Nakutana naye asubuhi hapa, alikuwa na simanzi simanzi kidogo, nikamwambia hamna, ni mambo tu ya pre-season hayo, yasikujaze upepo, ni mambo tu ya kawaida hayo. Tupo kwenye jambo la robo finali, ndugu zangu waandishi wa habari. Tumeweka rekodi ya kucheza robo finali ya CHAN. Lakini kwa kikosi tulichokuwa nacho, kwa timu tuliyokuwa nayo, kila Mtanzania ndani ya nafsi yake atakuwa anasema pia tukiishia robo finali haitatosha, kwa sababu tuna timu nzuri kuliko timu zote zinazoshiriki CHAN mwaka huu. Na hiyo ni fact. Sisi timu yetu karibia 70% ya wachezaji wetu huwaga tuna shift nao national team inapocheza mashindano yale makubwa makubwa na wachezaji wa nje. 70% huwaga tuna shift nao. Hakuna timu kwenye CHAN hii ina hiyo advantage, sisi tunayo. Kwa hiyo sisi ukipanga orodha ya powerhouse zile, sisi ni namba 1 kwenye CHAN hii. Yaani sisi ni favorite kuchukua CHAN. Kwanza inafanyika nyumbani na tuna timu nzuri. Nimeanza na hili ili nimeona mitandaoni huko imeanza maneno maneno kwamba bwana unajua hapo robo finali hatujajitahidi bado. Tulikubaliana tunavyoanza mashindano, kauli mbiu yetu linakuja nyumbani. Nyumbani haiwezi kuja lawama, takuwa lije kombe. Yale maisha ya kurudisha nyumbani lawama tumeshayaacha. Timu tunayo, wachezaji wana quality kubwa, na huu ndo mwaka wa kuileta CHAN kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Sasa Mungu mwingi wa rehema amejalia robo finali tunakutana na Morocco. Nimesema ni jambo zuri na nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii mechi ina picha zaidi ya mbili. Zaidi ya mbili. Kwanza ni mechi yenye heshima kwa taifa letu, ni mechi yenye heshima kwa ligi yetu, ni mechi yenye heshima kwa wachezaji wetu. Yaani ukiangalia kwa fakta zote hii mechi sisi tunaihitaji zaidi wanavyohitaji Morocco. Yaani tuna kitu tunatakiwa tu prove kwenye hii mechi na Morocco. Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi.
Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi. Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar sasa. Kama anataka kujua kundi la kifo, ataona Madagascar wanavyofanana. Anatisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje. Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile. Afu aone moto. Sasa hii kuzungumzwa sana hii maana yake sisi ni wakubwa na watu wanatuogopa. Watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yoyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Tumeruka na Morocco, wale wanakuja na nani na kina Ziyech, tumeruka nao vizuri tu. Kina Ziyech wanakula kuku wanne kwa wiki. Tumeruka nao vizuri tu. Tushinde kuogopa hawa wenzetu kila siku tunakutana nao kwenye Wydad, tunakutana nao kwenye Raja hawa. Hawa tunakutana nao kila siku hawa. Kila Champions League ndio hawa hawa. Leo hii tuwahofie eti Morocco hawa. Jana mimi nilikuwa naangalia mechi jana mheshimiwa, na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa. Nilienda pale kambini jana. Wallahi nawapia wachezaji wa Stars walikuwa wanaomba dua Morocco ndo waje. Kwa sababu wao wakiangalia ile Morocco, wakiangalia na strength yetu, wale sisi tunawashona dakika za mapema tu. Hivi ndugu zangu, timu yetu nyewe mnaionaje nyinyi? Tuna Kapombe, tuna Shabalala, tuna Jobu, tuna Baka. Hapa kuna Kagoma. Alafu na Kagoma nimwambie. Maana mbona kama mmeanza kumtiatia hofu. Kagoma kata baba, kata. Kata. Nimeona kama mmeanza kumjaza uoga hivi. Sio Kagoma kata, kiungo asifiwi kwa vitu vingine, kata baba. Hiyo ndo kazi ya defensive midfielder. Nchi imekutuma hiyo kazi Kagoma, kata. Tena hawa Waarabu ndo wazuri hawa. Katia kule kule juu baba. Hiyo timu ukiangalia shaka, si tuogope Morocco hapa. Unakwenda mbele kuna Mudathiri, kuna Faisal hapa. Pamoto. Huku mbele sio kuna Mzize, sio kuna Nado, Nado kama Messi kwenye chani. Hatari. Unaweka hapa kuna Saduni, sio Sopu. Sisi tukae tuwaogope Morocco. Timu hiyo ni wachezaji wote ukiwaangalia hao wana experience ya kucheza michuano ya kimataifa, mechi kubwa na national team zaidi ya miaka 5 sijui. Leo hii tunajazana hofu, sijui Morocco. Sisi wale tunawashughulikia mapema. Mapema kwa sababu timu tunayo. Na mjue mimi sio mpiga siasa. Mimi mpira naujua. Kwa kuwakumbusha tu nina leseni B ya CAF. Yaani Morocco anaanza, makocha wa pili ndo mimi. Wenye leseni B. Nimeangalia vizuri chani. Sisi hakuna timu ya kutuzuia. Hakuna. Sasa mahala palipopungua kwenye hii chani, ndugu zanguni, palipopungua ambao kimsingi panatudhalilisha kama taifa ni majukwaani. Timu tunayo. Timu inashinda, timu inacheza vizuri, wachezaji wanajituma hapa. Yule mtoto Pipino juzi katoka kwenye mechi, sura imeumuka hivi, timu yake ya taifa hapa. Sio jambo jepesi. Watu wanajituma 90 minutes kwenye pitch, alafu sisi tuko majumbani tunasubiri matokeo, tuje Instagram tuanze kuandika. Hii sio sawa.